Za Mahaba Ndindindi ni Aristote akiwa na mpenzi wake ama mke wake.
Aristote.
Unajisikiaje?
Mimi niko poa, niambie.
Uko vizuri?
Niko okay, niambie.
Naona leo umeongozana na bibie.
Na mama watoto wangu, na ubavu wangu, na mke wangu, na manyota wangu.
Okay.
Yes.
Mimi nimekuwa nikihudhuria baadhi ya event ambazo umekuwa ukija peke yako. Kwa nini leo umeamua kuja na shemeji?
Kipindi kile alikuwa ni mpenzi wangu, lakini sasa hivi ni mke wangu halali wa ndoa. Kwa hiyo naruhusiwa kwenda naye sehemu yoyote kwa sababu hivyo hata Mungu mwenyewe anajua kabisa kama watu nimehalalisha.
Okay, tumeona kila mtu ametoa zawadi kwa mpenzi wake ile ambayo yeye alikuwa anaweza kuikidhi kwa kipato chake labda. Aristote, yeye katoa zawadi gani kwa mke wake?
Ujue mapenzi yetu sisi au mahusiano yangu mimi na mke wangu sio kwenye Instagram. Sisi tuko long time kwenye mahusiano, ni baba na mama. Kwa hiyo hatuwezi tukaonesha mitandao ya kijamii tumepeana nini, tumefanya nini. Hiyo ni underground kwenye mapenzi, ndio wanaonesha hivyo vitu kwenye mtandao wa kijamii. Kwa sisi sio kwa underground, hivyo vitu tumevizoea, huwa tunaangalia tu zile ni kelele za chura Aristote.
Okay, ni usiku wa mahaba ndindindi. Ni kitu gani ambacho unakitegemea usiku wa leo?
Kuna surprise nimemwandalia mke wangu, utaiona mwenyewe. Usikae mbali na Wasafi TV.
Okay, shemeji upendeza sana.
Asante.
Kawaida yake.
Okay, ni kawaida yake.
Kawaida yake.
Anyways, tumeona
Sura mwenyewe alivyonyoka, angalia hivyo, angalia kwanza jamani. Unajua kamera zingine mnaficha. Hebu jaribu kuangalia vizuri.
Okay.
Kagua vizuri, msio mnawachukua watu passport size kama vile wa Yes.
Okay, shemeji tumeona zawadi ambayo Zamaradi Mtetema amempatia mume wake, tumeona bango lile. Ningependa kujua shemeji yangu hapa kampa nini Aristote, zawadi gani ambayo amempa kwenye siku nzuri kabisa bwana nao?
Basi hiyo siri yangu. Kama alivyosema tutajua ndani.
Okay.
Surprise ni nzuri.
Msimchoshe mke wangu. Mke wangu sio mwongeaji sana.
Okay, kabla hujamalizia la mwisho.